Linataabika, taifa linalia, mioyo inavuja damu. Ndiyo sababu tumesema ni lazima tufanye maridhiano ya msingi kwenye taifa. Kwanza tuaminiane. Watu wa CCM ukiwaambia waongee na Chadema wanaangaliana kwa jicho la uoga. Wa Chadema nao ukiongea na watu wa CCM wanakwambia aisee, hawa jamaa, hawa majamaa ya kijani haya. Kwa sababu tumegawana hii nchi kwa muda mrefu wa visa na visasi. Uongo jamani? Nawaambia wana Chadema, nimewaambia wenzangu wote na nyinyi nawaambia wana Tarime. Chadema tusiwe chama cha visasi. Tusijenge chama cha kulipiza visasi kwa sababu tumeumizwa sana. Tujenge chama cha kuleta maridhiano kwenye nchi, tujenge utengamano wa nchi. Hakuna nchi duniani imeharibiwa kwa kuwa na demokrasia, ila nchi zimeharibiwa kwa kuwa na dikteta. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake akihojiwa na radio BBC, Mwalimu alisema kwa katiba ambayo tunayo Tanzania ni rahisi sana kumtengeneza rais aliye dikteta, kwa sababu katiba yetu tuliyokuwa nayo leo inamtukuza rais kama Mungu. Katiba tuliyokuwa nayo leo inasema rais wa nchi hapaswi kusikiliza ushauri wa mtu yoyote. Katiba inaandika. Nchi hii tumetunga sheria za kuwalinda viongozi wakuu hata wanapofanya makosa makubwa ya jinai. Rais wa nchi hii hawezi kushtakiwa akiwa ofisini na akiondoka ofisini. Huwezi kumshtaki rais. Na wakati wa utawala wa Magufuli wa awamu ya tano wakaongeza wengine, wakamwongeza na makamu wa rais, wakamwongeza na waziri mkuu, wakamwongeza na spika, wakamwongeza na naibu spika. Eti hawa watu hata wakifanya ushenzi na ufedhuli wa kiasi gani kwa maisha yao yote hawawezi kushtakiwa. Tunapokwenda kuyataka mabadiliko ya katiba, hizi kinga za kuwekea watu wanaofanya masuala ya kibatili kwenye uongozi na utawala wetu lazima tuyakatae wananchi. Kama rais au waziri mkuu, hata angekuwa wa Chadema au spika wa chama chochote, anapokalia kiti chake cha uspika bungeni lazima ajue anabeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Maamuzi ya kihuni anayoyafanya akiwa spika lazima yakamtafune mbele ya maisha, ili kila mmoja anayepewa ofisi ya umma ajue amekabidhiwa roho za Watanzania zaidi ya milioni 60. Haya ndio mabadiliko ya msingi.